Simba bingwa.
Acha masiala bana.
Wallahi Simba bingwa.
Eh?
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu Simba bingwa mwaka huu kwenye msimu 2026 huu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mnyama Simba dhidi ya Fountain Gate, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Ukiangalia msimamo, mnyama anaendelea kuokota alama tatu muhimu kweli kweli. Wakitazama mechi ya leo dhidi ya Fountain Gate na Ladack Chasambi akajifunga ile mechi ya Fountain Gate. Nikasema tupige story mara baada ya michezo ya ligi kuu kutamatika, haswa mchezo wa mnyama dhidi ya Fountain Gate. Mikoe Kisugu.
Yes.
Mambo yanasonga.
Mambo yanakwenda vizuri.
Muda mrefu. Kisugu, Fountain Gate ni miongoni mwa timu bora kweli kweli ambayo inatandaza soka safi kweli kweli. Na Issa Mbuzi amesema ya kwamba wamechinja mbuzi, mmetoa kafara kwa ajili ya mechi ya Fountain Gate. Hii kauli ya Issa Mbuzi umeisikia lakini?
Nimemsikia Issa. Issa mimi ni mdogo wangu. Nampenda sana. Mmoja katika wasemaji ambao wana weledi mkubwa kwenye football ya Tanzania, basi lazima umzungumzie Issa Mbuzi. Lakini Issa Mbuzi usimsikilize sana mdomo wake unavyozungumza. Lakini usimsikilize Issa Mbuzi mdomo wake sana unavyozungumza.
Wana timu bora.
Lakini Issa Mbuzi ndani ya nafsi yake anajua ubora na ukubwa wa Simba Sports. Lakini kabla hajatushtumu kwamba sisi tumechinja mbuzi, yeye anaitwa nani?
Mbuzi.
Mbuzi, si ndio? Simba jana wamechinja nani?
Mbuzi.
Sasa kama yeye anaitwa mbuzi na amechinjwa jana na Simba, kama ulivyosema, moja katika timu ambazo zina ushindani mkubwa na Simba lazima uizungumzie Fountain. Nafikiri ni mechi ambayo ina historia. Moja katika historia yake ni mechi ambayo tunaamini katika mechi za mwaka jana zimetujima ubingwa wa ligi NBC, basi ni Fountain Gate. Tulipiga pale maeneo ya Babati katika uwanja wa Kwaraa. Lakini cha pili, katika ile mechi kuna tukio ambalo lilitokea. Mimi naamini kwenye football ni vitu vya kawaida tu mwanadamu kufanyaje? Kumtokea. Kuna makosa ya kibinadamu yalitokea dhidi ya ndugu yangu Chasambi kwa bahati mbaya kujifunga katika ile mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tuna historia nayo. Ni mechi ambayo sisi tunaamini ni mechi ya kisasi. Mimi nilifikiri yeye anaitwa Isa Ng'ombe. Labda yeye Isa Kondoo anaitwa. Kumbe anaitwa Isa Mbuzi. Mbuzi ambao Simba jana wamefanyaje? Kwa hiyo nenda kawaambie na leo tunakwenda kumkafini Fountain Gate. Tunawaheshimu, tunajua moja ya timu bora, lakini Simba tunahitaji ubingwa, na tukitaka ubingwa lazima tukusanye point kutoka katika mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye.
Mikoe Kisugu, hivi sasa ukiwafuata mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba wakiwa wanaitazama timu yao pressure inakuwa juu. Simba hii haiwezi kukufunga dakika 15 za mwanzo. Simba hii haiwezi kukufunga dakika 20 za mwanzo. Wamekuwa na pressure wana Simba.
Hakuna mwana Simba alikuwa na pressure mnaosemea.
Wapo Mikoe.
Hao waliokuwa na pressure si wana Simba, ni vizuruhuda. Hao waliokuwa na pressure si wana Simba, hao chumia tumbo. Lakini mashabiki wa Simba wa kweli ni wale ambao wanakwenda kuipambania timu yao. Leo hii tuangalie mfano Singano, nyinyi waandishi mashahidi. Mzungumzie mtu anaitwa Pasi Milioni. Mzungumzie mtu anaitwa Mzaramo. Mzungumzie mtu anaitwa Mvimba. Mzungumzie mtu Shabani Mpira Pesa. Wazungumzie na wengineo akina K na wengineo. Leo wako watu zaidi ya wiki nzima wako Arusha kuisupport timu. Laiti hao wangekuwa na pressure na mashaka na timu yao wangeenda. Na ushahidi ninao. Yote anaweza kutoa ushahidi katika ile au kupinga aje. Ni watu ambao wapo wanajigaramia kwa pesa zao, wagaramii kwa pesa ya club. Ni watu ambao hata tiketi ya shilingi 5,000 kuingia uwanjani wanajigaramia. Hawa ndio wana mapenzi ya Simba ya kweli na mashabiki wa kweli wanaojitolea kwenye timu yao. Lakini ukiwaachia hawa ambao wako Arusha, hata wale ambao wako nje ya Arusha, wako mbali ya Arusha, waliokuwa mashabiki wa kweli hawana pressure na timu yao, zidi kwenda kuongeza nguvu na kuiombea dua timu yao iweze kufanyaje? Kufanikiwa kwenye ligi ya NBC. Leo kuna baadhi ya watu wengine nimewasikia wanasema Simba ni timu ndogo.
Wanasema
Simba ni timu ndogo. Alafu yeye anajiita mwana Simba, lakini nendeni mkamwambie Simba ni timu kubwa na Simba ni timu bora katika bara la Afrika.
Hii pressure inatoka wapi? Hivi sasa Mikoe ukiangalia inakuja kushinda kipindi cha pili. Simba hadi ikomboe.
Unajua hapa kuna jambo limenijia. Yesu katika wanafunzi wake kuna siku aliwaambia, angalia sasa yu saa yaja, mwana wa damu atasalitiwa.
Maanisha nini? Kwamba
na atakaye msaliti ni yule ambaye atachukua mkono wake wa kuume na kutia kwenye bakuli la nini? Haya ni maneno. Kwa hiyo kama Yesu alisalitiwa na watu wake wa karibu, Wahi Simba isisalitiwe na watu hawa karibu. Hawa wanaozungumza haya maneno ni wasaliti wa Simba ambao wako ndani ya Simba na wako pale kwa ajili ya maslahi yao, sio kwa maslahi ya nani?
So kwamba ndo wanaipenda Simba,
Ya Simba. Wanatumika vibaya. Wengine mimi naonea aibu ndugu zangu kuwazungumzia katika Simba, nasikia huzuni.
Sio kwamba ndo
Lakini kwa sababu inafikia muda wa kuzungumza, wache tuzungumze. Nenda kasome kanuni moja ya jeshi, kanuni namba 1, mwanajeshi kuwa mtiifu na kwenda kutimiliza yale malengo ambayo atakayeongozwa na kiongozi wake. Kanuni ya jeshi hiyo.
Anazijua.
Kwa hiyo ili uwe mtiifu, maana yake lazima ukakamilishe yale ambayo unafanyaje, unayotumwa. Sasa hivi focus ya Simba ni kitu hiki, kuhakikisha kwamba Simba anafanya vizuri kwenye michuano ya NBC, CRDB Federation Cup na NBC.
Mikoi, wewe ukitazama Simba michezo mitatu ambayo mmecheza, mchezo dhidi ya Azam mmeshindwa kupata goli, mchezo dhidi ya TRA mmeshindwa kupata goli, mnakuja mnacheza na Dodoma mnaanza kufungwa ndio mnakomboa baadaye, mchezo dhidi ya Fountain Gate ni kama Simba ukitazama unakuwa na pressure kwa sababu haishindi kipindi cha kwanza. Mikoi, wewe
Wa kushinda kipindi cha kwanza, kinachotakiwa Simba kushinda full game. Alafu unahesabu draw mbili. Singano kabla yeo wewe hujawa duniani ujaja au umeshakuja mambo haya bado. Simba ilipata draw 11 mfululizo duniani.
kabla sijaja
Au inawezekana umeshakuja lakini bado mambo hayajaanza. Draw 11. Makamu mwenyekiti Kaburu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Evans Aveva, draw 11.
Mnyama Simba.
This is football. Wanajua draw 11 nchi. Draw ya 11 ya mwisho tunaenda kuipata pale Jamhuri Dodoma dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa leo hawa wangekuwepo ingekuwaje? Kama draw mbili unaita pressure, draw 11 ingekuwaje? Nendeni muambie kabla hujaingia kuipenda Simba, kwanza uangalie historia ya Simba. Kabla hujaupenda mpira kwanza usome mpira, ujue historia na principles za nini mpira. Unapoingia kwenye mpira, cha kwanza msingi wa mpira lazima ukubaliane na matokeo ya nini ya mpira. Iko siku timu itashinda, iko siku timu itasuruhu na iko siku timu itafungwa.
Ipo siku
Timu itashinda, iko siku timu itasuruhu na iko siku timu itafungwa. This is football.
Unafurahishwa na mwenendo wa Simba?
Yes. Simba ni ya pili kwenye ligi ya NBC.
Simba Unaridhishwa na performance ambazo anazo?
Ni ya pili kwenye ligi ya NBC. Yes, na ndio maana nasafiri kuifuata timu na kuisupport.
Hao ambao wanazungumza Simba ikicheza roho zinakuwa juu.
Nimesema vizuri Huda, siwezi kuwazungumzia.
Wachezaji wako wakiwa uwanjani wanasema Simba inacheza vizuri, lakini kuna namna bado wachezaji wanakuwa na ubinafsi. Wakina Anse Oura, wakina Libasi Agwe, wakina Mwalimu kule mbele ni kama bado mambo hayajakuwa vizuri. Wanasema wachezaji wa Simba wana ubinafsi.
Mambo hayajawa vizuri, mtu kachukua tatu kule toto la Yanga. Mambo gani mazuri unataka yawe?
Wachezaji
Mambo hayajawa vizuri, timu bado inapambania ubingwa wa ligi ya NBC. Mambo mazuri gani unataka? Mambo mazuri, timu bado iko kwenye nane bora CRDB Federation Cup. Sasa leo niambie, kama mnazungumzia Simba mambo sio mazuri, nani mambo mazuri mwaka huu kwenye ligi ya NBC?
Inaonekana Young Africans Yupo juu, ana nafasi.
Kachukua ubingwa. Kachukua ubingwa.
Yupo juu.
Kuwepo juu ndio kwa bingwa.
Ana nafasi ya
Kwa mujibu wa kanuni bingwa anapatikanaje?
Ligi itamatika.
Ligi imeshatamatika sasa hivi.
Inaonekana Yanga ana nafasi.
Nasema hivi, ligi imetamatika.
Yanga ana nafasi kubwa kuwa
Nafasi aliyokuwa nayo, pointi aliyokuwa nayo, kuna watu hawezi kuzifikia.
Wewe uonekane
Nasema hivi, nafasi aliyokuwa nayo na pointi alizokuwa nazo watu hawezi kuzifikia.
Wewe inaonekana wewe
Nasema watu hawezi kuzifikia.
Ni ngumu Mikoi wanasema.
Ugumu nasema wewe kwa sababu ni Yanga wenzio.
Simba bingwa?
Yes, Simba bingwa.
Acha masiala bana.
Wallahi Simba bingwa. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu Simba bingwa ligi. Siage, Aura, Suleiman Mwalimu, Kigoma, Kagoma, tukwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Mikoi, Young Africans yupo juu.
Kwa juu sio sababu. Wewe mwenyewe umekiri kwamba bingwa anapatikana baada ya kutamatika kwa nini?
Kwa ligi.
Ligi bado mechi ngapi sasa hivi?
Bado mechi.
Sasa watazamaji, angalieni kicheko hivi. Simba na Yanga washakutana?
Bado si mechi.
Hatupe matokeo ya kuwa mtabiri.
Matokeo. Inaonekana mnyama ni kama underdog kwa
Uko msemo wahenga waliwahi kusema jasiri achi yasiri asiri na pembe la ng'ombe lifanyaje? Leo watazamaji wa Sanga wamemjua kwamba jamaa nani huyu.
Maana nimeona interview jana ya
Na leo wekeni comment mumseme. Sio mnaangalia tu Sanga, huyu mimi namjua mdogo wangu huyu Yanga. Leo si mmemwona alivyosema au nyamjamuona? Kuna mmoja uliniambia achana na Singano na kubali maneno yako, ngoja nikae nitafakari. Leo kaonyesha uyanga wake, lakini kaa kubali Singano, Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC na anakwenda kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup.
Nimeona jana kauli ya Msheli anasema vizuri ningekuonyesha. Amesema kwenye spidi, winga ambaye ana spidi, kasi, maarifa, anaenda na Libasse Gueye. Umesikia ile interview ya Msheli? Umeiona?
Hapana, sijaiona.
Hujaiona interview ya Msheli?
Yes.
Amekiri kwamba Gueye ni mchezaji bora.
Msheli ni mchezaji mzuri na wachezaji anawajua.
Niangalie kwa haraka haraka
Kwa hiyo nilipokwenda kusema Gueye ni mchezaji mzuri, ana haki katika kusema. Kwa sababu mpira sio mchezo wa kusema labda watu wanajifungia ndani. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja anafanyaje? Anauona. Kwa hiyo kama yeye amemuona Libasse Gueye moja katika winga bora katika ligi ya NBC, nimpongeze Msheri katika, kwa sababu Msheri mtu wa football. Yes.
Kwa hiyo pengine hii kauli wapo wachezaji pia ngafu
Kizuri huwa kijifichi. Mchezaji bora huwa anaonekana. Nani mtu wa mpira anaweza kusema Libasse Gueye ni winga wa kawaida? Na leo kwa sababu wewe tu unamfuatilia Msheri. Nenda kaangalie fullback ya kulia ya Yanga, alifanya interview, mlifanya naye. Hakumzungumzia Libasse. Moja katika wachezaji na wachezaji ambao mwaka huu wanakwenda kutupa ligi ya ubingwa wa NBC, basi mimi najua Libasse Gueye. Kwanza tulia, ngoja. Unajua usilete habari zako. Usilete mambo yako ya kuundana ndefu hapa. Tazinguana sasa hivi. Nimesema nikikujibu swala la Soa itendee haki, utakuja kuniuliza Yakubu Suleiman kasajiliwa kaumia, itendee haki Simba?
Sasa si makosa mawili tofauti.
Ni jambo la kawaida kwa mwanadamu linatokea.
Kwa hiyo unamfananisha nangu
Mimi nasema Soa ni mchezaji wa Simba, Soa tunaye na tunatamba naye. Yupo mchezaji wetu.
Mmemiss uwanjani.
Wako wachezaji ambao wanatumikia Simba uwanjani wapo.
Wewe sasa hujamisi Soa uwanjani.
Tumemisi Yakubu Suleiman sababu mchezaji wa Simba. Tumemisi Nangu mchezaji wa Simba, Pimpin Kamara mchezaji wa Simba, tumemisi Soa kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba. Sisi mashabiki wa Simba tunatamani kuona wachezaji wote wa Simba wanaitumikia Simba. Kwa hiyo tumewamisi wachezaji wote, sio mmoja. Yes.
Mikoi bana, namna ambavyo mbio za ubingwa zilivyo, tofauti itakuwa alama tatu ama alama tano.
Tano.
Tano. Ndipo mtamaliza.
Tano tatu tunachukua sisi wenyewe. Tatu tunachukua sisi wenyewe.
Mikoi acha masi
Tukishachukua tatu tunawatuma watoto wa Dar es Salaam Chamazi.
Kamalizana naye alama mbili.
Wanakwenda wanachukua tatu. Na kwa ngapi zimepotea?
Mnakuwa tofauti na alama moja. Unakuwa juu wewe.
Yes. Kuna mwamba mmoja kutoka sehemu simtaji anakwenda anachukua suluhu. Yes.
Kwa Simba bingwa.
Kwa point tatu.
Simba bingwa?
Kwa point tatu. Hapo ndo nitakapokuja kuona wazuruda walikuwa kama kinyonga, asubuhi wekundu, mchana weupe, jioni weusi. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Bwana Mikoi, tukimalizia taarifa zinasema Chobwedo ala mitatu Msimbazi.
Usajili bado. Ndio kwanza tuko kwenye pilika pilika za kuipambania ligi ya NBC kuhakikisha tunakwenda kuchukua.
Lakini ungependa kumuona Chobwedo unyamani?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila mmoja anatamani kumuona kwenye timu yake. Lakini hivi sasa mimi naamini na nashahidi nao, Chobwedo ni mchezaji wa TRA. Kwa hiyo tamani unaweza kutamani vingi. Kimsingi sasa hivi focus yetu kuhakikisha kwamba tunafanyaje? Tunakwenda kuchukua bingwa. Lakini niwaambie tu watazamaji wa Sanga TV. Msemo mmoja unasema, lisemwalo Nashukuru sana waandishi wa habari.
lipo.